Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Na mpenzi mtazamaji wa Pwani Habari, katika vitabu mbalimbali vimeandika kwamba asilimia 80 ya utajiri wa mwanadamu umo katika bahari, na hayo yameanza kudhihirika baada ya kampeni ya uchumi wa bluu kuingia katika visiwa vya Zanzibar. Sasa bahari imezidi kuwakomboa wananchi mbalimbali katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Haya unayoyakuta hapa mwani, lakini sio ule mwani ambao unapandwa, ni makoko tu ambayo maji ya kijana akiondoka yanaleta ukoko wa rangi ya kijani, na huo watu wanauokota na kusarifu vizuri, baadaye wanauza kwa kilo ya shilingi 800. Hii imekuwa ni faraja kwa wananchi wa kando kando ya bahari zetu. Hawa hapa wananchi wa Micheweni wakiokota mwani huo na kuelezea zile changamoto ambazo wanazipata baada ya kuokota mwani huo, ama jina jingine koya.
Tumpata faida, twashukuru, tushajiendeleza kidogo na maisha, lakini vile vile twaomba tuongezewe bei, kwa sababu bei ya chini sana kutokana na hii hali kwamba tukifika hapa twenda keleshi, tuacha kazi zote twadondoa.
Kwanza twataka ngazi, halafu na bei haitulipi, hatutoboi kwa sababu hali nkaba hii ngumu mshaiona. Saa hizi twamenyeka hivi, na hata tukija tukifika majumbani hatuna nafasi, ndo sawa twakuja mwikuwela twenda katwasafisha kweli, safisha ndio hali takwa. Sasa kwa hivyo hii kazi nkwa ngumu.
Kufuatia kutokea kwa raja hiyo, baadhi ya viongozi wameingilia kati na kuwataka wananchi kuweza kujiajiri kupitia sekta hiyo ya uchumi wa bluu, hasa sekta ya bahari, na kuokota mwani huo ambao jina lake hasa unaitwa koya, wengine wanaita almasi. Mkuu wa wilaya ya Micheweni Bi Mgeni akitoa angalizo kutokana na kile ambacho wananchi wanapaswa kukifanya.
Serikali yetu imekuwa na imani kubwa na wananchi wake. Leo hii mwani huu ambao unaokotwa unanunuliwa kwa bei ya shilingi 800. Hii ni faraja kubwa sana. Niendelee kuambia sana akina mama wenzangu ambao hadi leo wako nyumbani tu, wamekuwa tegemezi. Ziko hizi fursa ambao akina mama walio wengi kama tulivyojionea wanakuwa wanakuja huku bandarini, wanakuwa wanakuja huku baharini kuokota huu mwani na kwenda kujitafutia riziki zao za uhalali.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.